Mama Kaunti Lilian Kamudei Ekamais, mkewe gavana wa kaunti ya Turkana, aidha amezidi kuwasifia wamama wanaotengeneza ushanga akisema kwamba sasa yuko mstari wa mbele kuwashika mikono. Amesema kwa sasa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatumia ushanga wao pindi tu wanapouza kama kipato chao au kitega uchumi. Akitembea alipowatembelea wamama waliokuwa wametengeneza shanga hizo, huyu hapa akizungumza.
Na wacha Mungu awatie nguvu na awapatie hiyo hekima ya kuweza kujisaidia wenyewe ili kaunti yetu ya Turkana iweze kuendelea mbele na pia kuonekana kuna vitu nzuri inaweza kupatikana hapa Turkana.
A career where God media work, which is not bad, it's recognizable. But the biggest age media policy is what we call multidimensional especially combination of the services a child or young person requires put together.
Nashukuru sana. Tunaendelea kuwa pamoja na hii soko. Nataka niambie gavana, lazima hii mambo yenye mnafanya yote sasa muweke soko ili hata makabila zingine watoke huko waje wanunue kutoka hapa, sio sisi tunaenda kutafuta.
And then you learn through this what you approach. And this becomes
Mama Kaunti kwa upande wake aidha amewarai wauzaji kuendelea kujihika zaidi na kuwa bunifu zaidi, kwani soko litawekwa la kutengwa ambalo litakalo kuwa la ushanga tu pindi ambapo watakuwa wakiuza katika kaunti zingine jirani ambazo zitakuwa zikikuja na kununua ushanga ili kuleta manufaa kwa wauzaji. Kwa mawe mengine ambayo yalikuwa ya kuvutia, aidha Mama Kaunti alipoyatazama kuamini kuwa yanatoka kaunti ya Turkana na kaahidi yuko mstari wa mbele katika uongozi wa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan. Amesema lengo lake kuu ni kuboresha huduma, utendakazi, ubiashara katika mipakani pa Kenya na nchi zingine jirani. Aidha, amesema yuko mstari wa mbele kukuza utamaduni huu wa kaunti hii ya Turkana, kwani watu wengi wamekuwa bunifu zaidi, lakini hawajakuwa wakihatua katika jamii miaka iliyopita na serikali tangulizi. Lakini amesema serikali hii iliyoko mamlakani ya gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaweza kulea talanta na mambo mengine mbalimbali, akiandamana na mama kaunti wa kaunti jirani ya West Pokot. Aidha, hata hivyo, mama kaunti wa West Pokot aliweza kusema kuwa yuko mstari wa mbele zaidi kuweza kuhakikisha kwamba biashara hii inafanyika katika pia kaunti yake jirani. Amesema kuwa utamaduni wa kaunti ya Turkana umekuwa ukivutia pakubwa zaidi, na kwani kumekuwepo na watu waliokuwa wakiuza ushanga huu katika soko la Nairobi ambalo halijakuwa likiweza kuwapa wakazi wa kaunti ya Turkana wanaosafirisha ushanga wao hadi kwenye masoko hayo, na kuwa wamekuwa wakiwapora fedha bila kuwapa na wengine hata kuwapa ahadi ambazo zimekuwa ni tasa ambazo zimekuwa zikifanya wala kuzaa matunda. Mama kaunti kwa upande wake amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba lolote ambalo limekuwa haliwezekani kwamba kwa sasa serikali inawezekana. Amesema kwamba hakuna lolote ngumu, bali wako mstari wa mbele kushauriana kwa utamaduni wote wa kaunti ya Turkana na kuweka kuwa kipato kwa wakazi wa kaunti ya Turkana. Amesema soko hili litajengwa tu hivi karibuni ili liweze kuwa likiuza ushanga na kutoa ushanga katika kaunti ya Turkana kupeleka hadi kwenye soko kuu Nairobi, na kuwepo na watu maalum ambao watakuwa wakisimamia ushanga huo pindi zitakapovika.
Kana sina ile upendeleo ya kusema kwa sababu hao watu wangu wafanye hii kazi, kwa sababu hao walikuwa watu wangu wafanye hii kazi. La sha, sikuwa nataka hivyo. Vyema, wamama hawa ambao wana bidhaa tofauti tofauti kama mambo ya shanga, kama mambo ya fruits, yaani biashara tofauti tofauti, waje mahali hapa, at least wale
Well, you can actually come here because they are good for media support. I work in public finance and devolution in Nairobi.
waliko wale wametoka mbali waje wanunue, kama kuna yale inaweza kuwapendeza kununua wanunue.
And then I do have my colleague, Godfrey Ndenge.
Hiyo inabuni mwanamke Mturkana kutoka kaunti Turkana.
Nearly everybody knows Godfrey.
Na hivi sasa leo nikiwa First Lady Turkana County, ninasimama imara sana kwa sababu ya wanawake wa Turkana.
He leads in statistics, research and data. And then we have Rotila Kichang.
Ninataka waende mbali kwa sababu ya vitu ambayo wanaitengeneza kwa mikono yao, kuliko mambo ya kuwa wanaombana kusema mwanaume hana nipe chumvi, nipe pesa ya mboga, nipe nini, wenyewe mwenyewe aweze kujisaidia mwenyewe.
Kichang leads the Lodwar Zonal Office. We have an office here with the full capacities across all sectors. We have other colleagues in education, in health, in water, in nutrition.
Na hivi ndio nimeanza hii msafara, nataka niende nawa hadi utamati yenye Mungu anasema uongozi wako imefika kiwango fulani, lakini nina maono ya kwenda pamoja nawa.
I think some are behind there. And what we just request is that what we are discussing is based on the setting and not what we do continuously.
Na hapo kuna ukarabati ilikuwa inaendelea hapo katikati. Nataka kutoa hii information kwa mambo ya kwa huyo mwanamke mkubwa ambaye anasimamia mambo ya ushanga kutoka Nairobi.
Secondly, this presentation we have another time where we discuss a little bit the background of basics and children, because many times they are presented, but everybody understands.
Nataka nimwambie kama wewe ni mwanamke wasi wanawake wenzako waweze kuendelea, sio unapendekeza wanawake ambaye ni area tofauti na unataka kanyagia Turkana.
Kwa mara nyingine, aidha, wakazi wamerudisha afueni baada ya Mama Kamudei Lilian kuweza kusema kwamba soko litawekwa la kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kuboresha huduma zao. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1.
Mshukuru Mungu kwa baraka zake.
Ni mengi Yesu amekuvusha. Oh, ni mengi Yesu amekutetea.